Karibu kwenye makala maalumu ya studio ya ushonaji nguo na bidhaa za ngozi inayopatikana katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Studio hii ni sehemu muhimu ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, ikiwasaidia kupata ujuzi wa kitaalamu unaoandaa kwa kujiajiri na kuchangia maendeleo ya jamii. Tutazungumza na walimu pamoja na wanafunzi wa studio hii pamoja na kuangazia namna inavyokuwa suluhisho la changamoto mbalimbali za ajira. Malogo Mkanwa, yeye ni mwanasayansi wa maabara, anatueleza juu ya studio hii.
Chuo kilianzisha programu hii mahususi kwa ajili ya kutoa suluhisho la ajira. Yaani kozi hii, wanafunzi wanaomaliza kufanikiwa kusoma kozi hii ni moja kwa moja wanakuwa wamepata ujuzi wa kuweza kujiajiri kwa kutumia rasilimali mbalimbali ambazo zinawazunguka. Pamoja na kwamba studio hii ni mahususi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi baada ya kupata nadharia zao darasani, kwa hiyo wanakuja kufanya mafunzo yao kwa vitendo hapa, wanakuja na bunifu zao mbalimbali. Tunazo mashine mbalimbali za kisasa zinazohusiana na bidhaa za ngozi na pia na bidhaa za nguo. Hawa wanafunzi ambao wanasoma fani hii ya Family and Consumer Studies, mara tu wamalizapo wanakuwa wameshapata ujuzi na uwezo wa kufanya vitu mbalimbali kwa kwenda kutumia zile rasilimali zilizopo katika maeneo yanayozunguka. Kwa hiyo ni suluhisho la ajira ya moja kwa moja ambao wala halihitaji kuwa na mtaji mkubwa. Inaweza hata asitumie mtaji ambao unahitaji kifedha, akatumia tu mtaji wa rasilimali ambazo zipo katika jamii yake, na akaweza kubuni na kutengeneza kitu mbalimbali, na akaweza kuuza na akaweza kumuingizia kipato.
Tunaingia kwenye section ya kwanza ambayo ni ushonaji wa nguo. Dalia Bashek, mwadhiri msaidizi SUA, anatueleza jinsi vyerehani vya umeme vinavyotumiwa kuimarisha mafunzo kwa vitendo huku yakirahisisha kazi na kuongeza ubunifu wa wanafunzi.
Hapa tupo katika section ambayo imejikita katika masuala ya ushonaji, ambapo wanafunzi wanakuja kufanya kwa vitendo yale ambayo wamejifunza darasani katika masuala yanayohusiana na ushonaji. Katika eneo hili tuna vyereani ambavyo vinatumia umeme vinavyowasaidia wanafunzi kufanya kazi kwa ufanisi na kuweza kufanikisha hayo malengo yao katika muda mfupi. Lakini pia kutokana na changamoto ambazo zinaweza zikatokea, tuna vyerehani vingine ambavyo pia havitumii umeme pale ambapo vinavyosaidia pale ambapo vyerehani vyenye umeme haviwezi kufanya kazi kwa wakati.
Evelyn Evadius, Rachel Hotai, Rahel Raban ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo hiki. Wanatushirikisha uzoefu wao wa mafunzo na namna wanavyonufaika kutokana na teknolojia hii.
Katika kipengele hichi cha ubunifu kuna vitu ambavyo tunafundishwa kuvizingatia. Mojawapo ni mahitaji ya mtumiaji. Katika mahitaji ya mtumiaji tunazingatia vitu kama umri, jinsia pamoja na umbo la mhusika. Lakini pia tunajifunza kuhusu swala zima la mitindo na rangi. Tunafundishwa jinsi ya kutumia rangi kutokana na maudhui na muktadha husika. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza ni swala zima la kuendeleza mazingira.
Katika kozi hii tunajifunza jinsi ya kupanga bidhaa, kutafuta masoko, lakini pia tunajifunza jinsi ya kupangilia bidhaa mbalimbali kama hizi tunazoziona hapa nyuma yangu, nguo pamoja na pochi, mabegi ambayo inaweza ikamuita mteja hata bila wewe kwenda kumfikia kumkaribisha, inajiongelea yenyewe. Pia lengo la kozi hii kutoa merchandising, kufundisha kozi kama hiyo, inafundisha watu kuwa wajasiriamali, kuweza kujitangaza mwenyewe katika biashara yako. Pia inafundisha watu kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujitangaza na kufikia wateja wa karibu pamoja na wa mbali.
Kozi yetu ina manufaa tofauti tofauti katika jamii na sisi binafsi kwa ujumla. Kwa wahitimu katika kozi hii wanaweza wakajiajiri wenyewe kwa kutengeneza nguo au kwa kutengeneza bidhaa tofauti kwa kutumia ngozi. Na pia kozi yetu hii ina manufaa katika nchi yetu kwa kuwa vitu vyote ambavyo vinatumika kuanzia vitambaa hadi ngozi vinatengenezwa katika nchi hii. Kwa hiyo inawasaidia wananchi katika nchi yetu ya Tanzania kupata biashara kwa kuviuza vitu hivyo kama vitambaa na pia ngozi hizo ili kuweza kutengeneza nguo na bidhaa tofauti tofauti.
Katika section ya pili tunazungumzia utengenezaji wa bidhaa za ngozi kama viatu, mikanda. Hapa tupo na Bi Mwanaidi Omari, mkufunzi msaidizi, ambaye anatueleza jinsi section hii inavyojenga ujuzi wa kipekee kwa wanafunzi.
Seksheni hii ni ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi kama vile viatu, mikanda, pochi na bidhaa nyingine nyingi za kutumia ngozi. Katika idara hii kuna mashine mbalimbali zikiwemo mashine za kukata ngozi, za kulainisha soli, pamoja na mashine zinazotumika kushonea na kufanyia finishing za bidhaa hizi za ngozi kama vile viatu, mikanda pamoja na mabegi.
Malogo anatoa shukrani kwa chuo cha SUA kwa kuanzisha studio hii na kueleza namna ambavyo studio hii ina mchango kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Napenda kumshukuru makamu mkuu wa chuo kwa kuwa na maono, Profesa Raphael Chibunda, kwa kuwa na maono ya kusema kwamba tuanzishe studio au karakana hii ambayo itaweza kuwasaidia wanafunzi wetu kufanya mafunzo mbalimbali kwa vitendo wakiwa karibu eneo hili. Ikumbuke hapo awali tulikuwa tunafanya safari kwenda umbali mrefu, pia tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya wanafunzi kuwapeleka kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda sehemu ambayo tunakaa wiki mbili mpaka mwezi mmoja, lakini sasa hivi tunavyo vifaa vya kisasa, tunalo jengo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanakuwa hata anapokuwa amepata pale wazo la ghafla, anakuja ana practice, anaona kitu kinakuwaje, kuliko tena anakaa nalo lile wazo mpaka afika mwaka wa tatu ndo anakwenda kulifanyia utekelezaji katika mashine ambazo zilikuwa ziko mbali. Lakini sasa hivi tunawaruhusu wanafunzi wetu muda wowote wanapokuwa na wazo au anakuwa amepewa labda assignment, anakuja kuifanya wakati huo huo, na kwa wingi pia wanaweza kufanya. Kwa hiyo linaturahisishia utekelezaji wa majukumu yetu tukiwa hapa hapa karibu. Natoa tulai kwa wanajamii wote wa SUA na wanaoizunguka ya SUA na Morogoro kwa ujumla na hata nje ya Morogoro, tunawakaribisha kwa sababu licha ya kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, lakini hii studio pia inazalisha bidhaa mbalimbali za ngozi na bidhaa mbalimbali za nguo. Mfano tu mojawapo, hii nguo tuliyovaa ni zao ambalo linatoka katika idara hii. Hii ni design ambayo nilimwambia mwanafunzi nataka kaunda ambayo sitaki kufanana na mtu mwingine, nataka iwe ya design tofauti. Mwanafunzi akadesign, kaingia, wakaishona, basi ikawa imekamilika kwa bei rahisi kabisa ambayo ni rafiki kwa Mtanzania yoyote. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana katika studio yetu muweze kupata huduma mbalimbali.
Studio ya ushonaji nguo na bidhaa za ngozi ya SUA ni mfano halisi wa jinsi elimu ya vitendo inavyoweza kubadilisha maisha ya vijana kupitia teknolojia ya kisasa na ujuzi unaotolewa. Wanafunzi wanapata nafasi ya kujifunza na kujiandaa kwa maisha ya kujitegemea. Karibu SUA, mahali ambapo elimu inakutana na ubunifu kwa maendeleo ya jamii na taifa.